Katika taarifa nyingine ambayo pengine itakusisimua wewe mtazamaji. Alizaliwa mnamo mwaka 1914 na kabla ya Kenya kupata uhuru alihudumu kama dereva katika kikosi cha polisi na kile cha jeshi humu nchini, kazi iliyompa fursa ya kupata kibarua katika makao ya aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta. Tunamzungumzia Mzee Mulei Nganda aliyekuwa dereva wa Rais Uhuru Kenyatta nyakati zake za utotoni, wakati huo huo akiwa katika shule ya chekechea. Hii hapa taarifa kamili kumhusu Mzee Nganda.
Hii ndiyo barabara inayoelekeza nyumbani kwake Mzee Mulei Nganda katika kijiji cha Kiamue, Eta, jimbo la Makueni. Mzee ambaye ameishi na kuona mengi kabla na hata baada ya Kenya kupata uhuru, nyakati ambazo alikurubiana na hayati Mzee Jomo Kenyatta na hata kuwa dereva wa familia yake.
Kubeba wageni, mzee kama akienda kwa mkutano, Mama Ngina kama anakwenda shughuli zake town, nilikuwa ngewabeba na kupeleka watoto wao Uhuru Nyokabi katika na sukulu. Na nilifanya miaka 5 nikawa nitakatoka. Mzee akasema hapana, niongezwe, kaongezwa.
Kumbukumbu za jinsi alivyokuwa akimpeleka Rais Uhuru Kenyatta katika shule ya chekechea zikisalia moyoni mwake, enzi ambazo Mzee Nganda anasema alizienzi.
Wakati alikuwa mtoto alikuwa nikasirika, sema twende twende, tukae tukae. Kwa hivi kitu nilishinda ni kuonana na yeye, angeonana na yeye nitafurahi sana.
Ni maisha ambayo Mzee Mulei ameyaenzi, na baada ya kustaafu kama sajini mkubwa wa polisi mwaka 1974 ana matumaini ya kukutana tena na Rais Uhuru Kenyatta, kwani kama anavyotueleza ana hamu kuu ya kumuona tangu walipoachana akiwa mtoto anayekwenda shule ya chekechea na kuendelea kiasi cha kuwa rais wa taifa la Kenya. Kamchemenza, KTN leo Jumapili.